Unaendeleaje? Unaumwa? Kwani umetoka wapi? Unaitwa nani? Wazazi wako ni akina nani? Kazi ipo. Sasa kila anachokuuliza uongei. Sasa sijui ni bubu, sijui kiziwi, hata sielewi. Kwani una matatizo gani? Si uniambie tu. Kweli kazi ninayo. Sijui ni bubu, sijui kiziwi. Yaani hata sielewi. Sasa umeshiba. Nikupeleke ndani ukapumzike, alafu tujue nini kinaendelea. Vipi? Unajisikiaje? Unaumwa? Una shida gani kwani? Ah, usijali, sawa? Utakuwa salama. Haya, lala, pumzika. Leo kazi ipo. Kuongea ongee. Tangu asubuhi. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, habari ya uzima?
Salama tu. Sijui wewe.
Uko salama, habari za tangu jana?
Ah, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Vipi, mtoto aliongea?
Ah, tangu jana ile mtoto hajaongea. Ila amekuwa akiweweseka sana usiku. Hilo jambo limekuwa likinipa wasiwasi sana. Sijajua ana mazonge gani.
Hujapata fununu zozote kuhusu huyu mtoto?
Sasa hivi ni asubuhi.
Ndio.
Ndio nataka nimwandae andae hapo, anywe chai, nikamnunulie nguo kidogo, abadilishe nguo, alafu nikamtembeze tembeze kidogo hata mitaa mitaa kidogo tuone kama tunaweza tukapata idea yoyote.
Ah.
Yeah.
Sasa kama sisi kama serikali tumeona tuchukue maamuzi ya kuja kuuliza kama utakaa naye au tumpeleke kwa watoto yatima.
Hapana, acha nikae naye kwanza ili nifanye uchunguzi mimi mwenyewe, alafu nitakapopata majibu nitakuja kukujulisha.
Kuona ona tukupe muda gani?
Ah, mimi wazo langu nipe kama muda wa siku 7, yaani wiki moja tu. Naamini nitapata majibu yote kuhusu yeye mtoto. Huenda saizi ana mastress au ana mazonge.
Hatuwezi kumkurupusha sana. Acha tumpe muda kidogo. Halafu kama kuna lolote litakalotokea, mimi nitakuja kukujulisha.
Okay, sawa, hakuna shida. Kwa sababu nimeagizwa na mwenyekiti nije niangalie nini kinaendelea. Umeshanipa majibu, ngoja nirudi niendelee na shughuli nyingine.
Basi sawa, naomba umtaarifu mwenyekiti kuhusu jambo hili.
Okay, sawa. Hakuna shida.
Haya, karibu eh.
Haya, sawa.
Ujambo? He? Ujambo? Kwa mdomo una wewe? Alafu umekuja tu, yani unakuja tu unatubanabana mtoto sikupendi wewe. Eh? Huo mdomo wako huwezi kuongea, huwezi kufumbua. Yaani unatoka tu huko kwenu afu unakuja hata kusalimia usalimia unajiachia kabisa kwenu hapa. Kwa hiyo kuongea huwezi. We mtoto, sina kuuliza ujambo. Unisikia? Afu upokuwa kajeuri sana na kuongelesha unaniangalia tu usoni kinyago mimi nachekesha, si ndio? Huo mdomo huu una nini huu? Sijui nikufanyie nini wewe. Jamani! Mimi nitakuja kukachakaza wewe. Hebu ondoke bwana, mimi nishachoka kubanwa banwa hapa. Wakubwa wanaangalia kama saizi yako, yani unawapandisha unawashusha, si ndio?
Baby.
Karibu baby.
Asante.
Niambie.
Shwari vipi?
Chenye keupe kazuri.
Eti eh?
Kazuri mwenyewe. Cheupe.
Karibu.
Asante baby. Alafu baby, hizi nywele mtoto tukamsuke huyu, unaona zimefumuka fumuka. Hata kesho hata baadaye kipata muda nimpeleke pale juu pale.
Ni kweli. Saluni pale kwa rafiki yako pale
Pale anasuka vizuri sana, kapendeze kidogo, si unajua tena.
kwa Epi pale.
Naona toka juzi hapa tuvombana lumbana hujanitafuta tena.
Ya, ni kweli sijakutafuta. Ah, niliona kama una hasira sana. Kwa hiyo nikaona nisikusumbue mpenzi wangu.
Amna, si unajua tena baby, yani ile hali niloikuta yani kwa haraka haraka, yani hata ungekuwa usingeweza kuwa sawa. Kwa utanisamehe tu, yani ilitokea tu vile nikajikuta niko off mood hivyo yani.
Usijali mpenzi wangu. Tuko pamoja.
Vipi baby? Ukwenda kwa mwenyekiti nini kiliendelea?
Nilipoenda kwa mwenyekiti, niliongea naye kila kitu. Akanipa askari, akaja kufanya upelelezi, kila kitu kikawa kiko sawa. Kwa hiyo nikamwomba nipe siku chache tu niweze kuishi naye hapa ili niweze kujua tatizo lake kubwa ni nini, wazazi wake wako wapi, na yeye anatoka wapi. Hivyo yani baby.
Ui. Akae tena hapa. Aendelee kukaa. Ah, bwana mimi sitaki bwana. Ah. Yaani kana katopo bwana mimi kana nibana bana mimi jamaa mimi siwezi bwana, mimi sijazoea bwana hii hali. Ah, mimi sitaki bwana. Ah.
Lakini mpenzi, huyu ni mtoto tu, hana shida yoyote maskini ya Mungu. Hebu tumsaidie kwanza tujue ana shida gani. Kwani shida iko wapi? Si tunakuwa naye tu kwa muda mfupi hapa.
Ah. Mimi siwezi bwana. Hebu bwana, hebu mkatafutie kwa bwana kaondoke. Sasa wazazi wako usipotokea sio usipopata ndani ya mwezi mzima. Mimi siwezi bwana. Ah. Kapeleka hata vituo vya watoto yatima huko. Ah. Ah, bwana fanya unavyotaka wewe bwana. Umeshazoea kujichukua maamuzi peke yako, yaani unishirikishe, yaani umekuwa mbinafsi, kwani sikuelewi. Ah, beba bwana.
Naona mmenifuatilia muda mrefu sana na nimewaona. Mnataka nini?
Mbona mimi siwafahamu?
Sisi hatujaja kufuata wewe. Tumekuja kumfuata huyu hapa mtoto.
Mtoto?
Ndio.
Kwani huyu mtoto mna mahusiano naye gani? Kwani mnamfahamu?
Kama alivyosema mwenzangu, maelekezo yabadiliki, tunamhitaji mtoto.
Sikilizeni. Mimi siwajui. Na siwezi kuwapatia huyu mtoto kama mwezi kujitambulisha vizuri.
Hatucheki na wote, tunamhitaji mtoto.
Eti, unawafahamu hao? Huyu mtoto siwezi kuwapatia mpaka mjitambulishe vizuri.